Mnafahamu kwamba tarehe 10 tunauendea mchezo wetu wa kwanza wa nusu fainali wa kombe la shirikisho la CAF. Je, kuna namna ukishafika hatua hizo, yani ukiwa unazungumza yani unaonaje yani? Ngoja nirudie. Tarehe 10 mwezi wa 5 Young Africa tunakwenda kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Kuna raha hiyo. Yaani hauna haraka sababu ya nusu fainali, unatulia hivi. Unaelewa vitu vya nusu fainali hivyo. Kwa hiyo huu utakuwa mchezo wetu wa kwanza wa nyumbani. Mchezo wetu wa pili ni tarehe 17 mwezi wa 5 utapigwa kwa Madiba, Afrika Kusini. Tarehe 10 nyumbani, tarehe 17 inshallah tunacheza ugenini. Hapa sasa tuelewane vizuri ndugu zangu. Sisi Young Africans, hii ndiyo mara yetu ya kwanza kwenye historia ya klabu yetu kufika hatua ya nusu fainali ya CAF. Ni jambo ambalo limetokea kwenye kizazi hichi ambacho mimi nakiita ni kizazi cha dhahabu. Unajua si kwamba huko nyuma Yanga ilikuwa haina watu, Yanga ilikuwa ina watu, ina struggle kutafuta hii nafasi. Lakini kipindi hichi Mwenyezi Mungu amekichagua maalum kutupia sisi hiyo baraka ya kuiona timu yetu kwenye hatua ya nusu fainali. Na kwa mtu ambaye labda ni mgeni wa mpira, nusu fainali maana yake timu nne tu za mwisho kwenye haya mashindano. Kwa sisi Mwenyezi Mungu ametugia baraka, tumeingia hatua ya nusu fainali. Najua mpokea message nyingi sana hapo, watu wananiambia tiketi zianze kuuzwa mapema. Yana mashabiki wa Yanga wamejaa pale, bonge moja la vibe. Kwani mapema. Maana yake ni kwamba hii ni experience ambayo kila mtu anataka aishuhudie. Na pengine hii sio kwa Yanga peke yao, Watanzania pia ambao hawajawahi kuona mechi za semi final za CAF. Kwa ni experience ambayo kila mtu anaitamani. Tukasema mchezo wa nyumbani tarehe 10, tunaamini kabisa mashabiki wetu wa Young Africans Tanzania hii na nchi za jirani, sababu sisi tunawakilisha East and Central Africa, kwa maana yake mashabiki waliokuwa Kenya, Burundi, Uganda, sio Kongo watakuja Benjamin Mkapa kupata ladha ya semi final. Lakini tuna mchezo wetu tarehe 17 wa ugenini South Africa kwa Madiba, ambao mchezo huu ukijumlisha na matokeo ya nyumbani tutakuwa tumequalify kwenda finali. Sasa hii experience ya semi final hii experience hii ya semi final hii, ndugu zanguni, kama Young Africans tumetengeneza, kwa kizungu ni opportunity, kwa Kiswahili ni fursa ya mashabiki wetu kusafiri na Young Africans kwenda Afrika Kusini kushuhudia mchezo wa marudiano kwa Madiba, mchezo wa nusu fainali ya CAF, mchezo wa marudiano kwa Mkapa tutakwenda ili mchezo wa marudiano, hiyo experience ambayo utaipata kusafiri kutoka nchini mwako. Na hiyo kusafiri unasafiri pamoja na timu ujue. Yaani unasafiri pamoja na wachezaji wako ambao pengine unawaona kwa mbali tu pale Benjamin Mkapa. Utasafiri nao pamoja hapa, ndege moja, Mayele hapa, we hapa. Ni mwendo wa kutetema tu huko. Angani. Sio Mtwara she, angani Madiba. Huko. Aziz Ki hapa, wewe hapa. Mwamnyeto hapa, wewe hapa. Hiyo ni experience ambayo naamini kila shabiki wa mchezo wa mpira wa miguu anaitamani kuipata kutoka kwa timu yake. Na sisi Young Africans, timu ya wananchi, tukasema tutengeneze hii fursa kwa mashabiki wetu kusafiri pamoja na timu yao kwenda pamoja. Itakapolala Yanga na wewe umelala. Yaani tutafikia hoteli ya hadhi nyota 5 na wewe utalala hapo hapo. Atakachokula Engineer Hersi na wewe una kila hicho hicho. Ukienda kwenye swimming nikatupa na wewe unakuja. Bwana afisa habari ka dive na mimi na nusu finali ya CAF. Kila ambacho wewe unakisoma umekimtandao umefanyaje, siku hiyo utakipractice hivi na timu yako.
Sio, mnaelewa ndugu zangu waandishi wa habari? Yaani unakuwa shabiki wa Yanga, umesubiri miaka na miaka timu yako iende nusu finali ya CAF, alafu inafika moment timu ina qualify, timu inakutengenezea opportunity usafiri nayo. Na hapo nimezungumzia kuswim, naona NASA anaangalia. Kula pia, takachokula nayo unakula. Unajua hoteli za 5 stars haupakuliwi, unapakua. Sababu ni buffet. Unaelewa? Na sheria ya buffet hautakiwi kufakamia. Rule namba 1 ya buffet, unapita kwanza, unapanga line up yako. Unaelewa? Ukiwa unafakamia maana yake utajaza sambusa 4, miogo mitatu, maboga, umeshashiba. Huku mbele tena kwenye kuku huwezi. Kwa hiyo una pass, pap, unapata line up. Okay, nikirudi naanza na kuku paja, nakuja kwenye mshikaki pale, unakuwa line up. Kwa hiyo hiyo experience jamani, Young Africans chini ya uongozi huu bora kabisa kwenye historia ya klabu hii, Rais wetu Engineer Hersi Said, makamu wetu Arafat Haji na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji. Hawa ni viongozi bora kuwahi kutokea kwenye klabu hii. Na katika vitu Young Africans tulipatia sisi wanachama ni siku tuliopiga kura kumweka madarakani Engineer Hersi Said, tuliopiga kura kumchagua Arafat Haji kuwa makamu wa rais, na tukapiga kura kuchagua wajumbe wetu wa kamati ya utendaji. Hawa watu wametuheshimisha, wametupa kile ambacho tulikuwa tunakitafuta kwa miaka yote, lakini wakasema tusiishie hapo, tuchukue pia na mashabiki wetu twende nao kwa Madiba wakafurahie hii experience ya semi final. Si jambo dogo ndugu zanguni, halitokei, ni mara chache inatokea kwenye maisha yetu. Sasa uongozi ukaandaa hiyo opportunity, lakini Yanga ina mashabiki karibia milioni 30 nchi hii, wengi kweli kweli. Tukichukuana wote tukaenda kwa Madiba, maana yake tena ile nchi sio Madiba, ile nchi ni jamhuri ya Yanga. Kwa maana yake hatuwezi kwenda wote. Kwa hiyo tukatengeneza fursa ambayo watu watashindana kupata hizo nafasi za kwenda. Unaelewa? Tumetengeneza fursa ambayo watu watashindana kupata nafasi ya kwenda kwa Madiba. Na ndio slogan yetu inasema, twenzetu kwa Madiba. Uongozi wa Young Africans unataka kuchukua mashabiki 10 wa Yanga kuongozana nao kwenye safari hii kwenda kwa Madiba. 10 ambao hawa watakuwa mabalozi wa mashabiki wetu ambao watabakia hapa. Hawa watapata lifetime experience ya mpira wa miguu na akiwa na klabu yao. Unaamka asubuhi airport kwa Madiba, training, unarudi umekula, swimming, umerudi kulala, kesho unaenda kwenye mechi. Si jambo dogo jamani. Hii ni lifetime experience ambayo viongozi wetu hawa wametupa kama zawadi sisi mashabiki wa Young Africans. Sasa hiyo opportunity unaipata vipi? Hiyo opportunity ya hawa watu 10 ambao watasafiri na Young Africans kuelekea kwa Madiba, unaipata vipi hiyo fursa? Tumeandaa namna ya watu kushiriki tupate hawa watu 10. Sasa simuona hapa chini hapa, twenzetu kwa Madiba, cheza zaidi, shinda zaidi. Cheza zaidi, shinda zaidi, twenzetu kwa Madiba. Tumeandaa opportunity ya watu kushiriki kuitafuta hiyo fursa ya kwenda kwa Madiba. Na hiyo opportunity ndugu zanguni, unachukua simu yako. Mfano sasa hivi unachukua simu yako hapa. Mtandao wowote wa simu, mtandao wowote wa simu, wowote wa simu. Unachukua simu yako sasa hivi. Unaenda kafu harusi ya nusu finali. Nafuatiliwa saizi live na Kafu. Kafu alifuatilia afisa habari ukiwa nusu finali unafuatiliwa na Kafu. Unakuja kwenye press mtu anaweka muziki tena singeli. Vipi? Sasa ndugu zanguni mtakoma. Chukua simu yako sasa hivi. Mshabiki na mwanachama Yanga Africa, nisikilize kwa makini. Hii ni fursa ni watu 10 tu kuipata, kusafiri na timu kuelekea Afrika Kusini kuushuhudia mchezo wa Young Africans. Chukua simu yako sasa hivi, Unakwenda pale kwenye lipa namba ile, si ndio bwana? Kuna vitu viwili vya kuzingatia. Hiyo chini, vitu viwili vya simu kuzingatia ili uweze kusafiri na hii safari ambayo hesabu zake zinafika zaidi ya dola 2000. Yaani hiyo package nzima ya safari kutoka hapa Dar es Salaam ufike kule ulale urudi ni zaidi ya dola 2000. Lakini wewe uweze kuipata hii opportunity, Young Africa inataka wewe ushiriki kwa shilingi 2000 tu. Unaelewa? Shilingi ngapi? 2000. Lakini upate opportunity unafanyaje? Unacheza zaidi ili uweze kushinda. Vitu vya kuzingatia. Namba ya kampuni. Ukifika pale kwenye manjia malipo pale, ukifika namba 4 pale. Sasa hivi, yani wewe kamata simu yako sasa hivi. Nikupa utaratibu mzuri ulionyooka hapa kama rula. Mtandao wako wa simu unakwenda kwenye ile menu yoyote ya kifedha, yoyote mtandao wako wa simu, menu yoyote ya kifedha. Unachagua kwenye lipa pale, lipa pale. Mtu anajua pale lipa namba 4, si wengine namba 5 pale. Kila mtu anajua. Ukishafika pale unaweka namba ya kampuni. Hiyo namba ya kampuni muikaili vizuri hapa ndugu zangu waandishi wa habari, ili wanachama na mashabiki wa Young Africans wajue. Namba ya kampuni ni 553111. Narudia ndugu zangu, jambo ni kubwa hili. Watu wanakwenda kwa Madiba kupata experience ya semi final. Unakwenda kwenye mtandao wako wa simu, hatua namba 1, unakwenda hatua namba 2, unachagua pale lipa kwa mtandao wako utakuelekeza. Baada ya hapo utatakiwa uweke namba ya kampuni. Namba ya kampuni narudia ni 553111. Mwanachama wa Yanga saizi andika chini hapo, shabiki andika 553111. Hiyo ndiyo namba ya kampuni. Ukishaweka hiyo namba ya kampuni hiyo, itakuwa uweke kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba unaandika neno Yanga. Kumbukumbu Yanga unaandika neno Yanga au unatumia namba 111. Na hapa naomba nirudie. Ukishavuka hatua ya kuweka namba ya kampuni ile 553111, hatua inayofuatia utaulizwa kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba unaandika neno Yanga. Unaandika Yanga au 111. Ukivuka hatua hiyo unaweka kiasi. Kiasi ni shilingi ngapi? 2000. Kiasi ni shilingi 2000. Ukishatia 2000 unaweka namba yako ya siri, unabonyeza moja kuthibitisha. Ujumbe kutoka Young Africa utarudi kwenye simu yako kwamba wewe umeingia kwenye draw ya kugombea fursa ya kwenda kwa Madiba. Unaelewa sasa eh? Baada ya kufuata hizo process, utatumia ujumbe kutoka Young Africans kwamba ndugu yetu umeingia kwenye draw ya kugombea fursa ya kwenda kwa Madiba. Sasa hii draw ndugu zanguni itakuwa inaruka live. Hatuna kona kona. Nataka kila Mtanzania popote alipo, kila shabiki wa Yanga popote alipo, una fursa ya kucheza kuweza kwenda kwa Madiba. Hii draw itakuwa inaruka live Azam TV na inaanza kuruka kesho saa 3:30 usiku Azam Sports 1 live. Baada ya kipindi cha mshike mshike, Young Africa tunakuja pale kutoa tiketi kwa mshindi wetu ambaye anakwenda kwa Madiba. Kwa hiyo ni kwa mimi mashabiki wa Young Africans, muda ndio huu ndugu yangu. Kuanzia sasa hivi hapo ulipo, hapo unaponisikiliza afisa habari wa semi final hapa sasa hivi, wai chukua simu yako. Na tumwambia the more unacheza zaidi ndio unajenga opportunity karibu zaidi ya kupata hiyo ticket. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi wewe anza kucheza, utapokea message yako ya kukwambia umeingia kwenye draw ya kuelekea kwa Madiba. Draw hii itakuwa live Azam TV, nimwambia baada ya program Mshike Mshike saa 3:30 tutakuwa tunaonyesha pale live. Lakini hatutakuwa na mshindi mmoja kwa siku hiyo. Kuna mmoja anapata ticket ya kusafiri, Lakini tutakuwa na washindi wengine ambao watapata TV kutoka kwenye kampuni bora kabisa ya kielektroniki, TV ya Haya. Kuna washindi watapata friji kubwa la kisasa kutoka Haya. Kwa kila siku, yani kuanzia sasa hivi unavyoanza kucheza, kila siku kuanzia kesho tunatangaza mshindi. Lakini zile siku mbili za mwisho, tarehe 8 na tarehe 9, natangaza washindi wawili. Tarehe 8 wawili, tarehe 9 wawili. Kwa hiyo tumefanya mapema kwa sababu ndugu zanguni, hapa kuna process za kusafiri. Hii ni safari. Huenda kuna mwanachama yeye yuko zake labda huko Tabora huko. Amecheza bana, kati ya 2000 yake, kati ya 2000 yake, kati ya 2000 yake, kacheza sana. Kabahatika, Mwenyezi Mungu kamsaidia, kapata hiyo nafasi, lakini hana passport. Unaona bwana, hana passport na hajui utaratibu. Sisi kama klabu ya wananchi tunataka tumsaidie huyu mwanachama kutoka hatua namba 1. Yaani wewe ukishinda tu wewe unakuwa mali yetu sasa kwenye safari. Tutakusaidia kupata taratibu za kusafiri zote, accommodation zetu kutoka huko ulipo kuja Dar es Salaam, tutakusaidia klabu. Safari kutoka hapa tutakupa kwanza, yaani ukishinda ile ticket unapewa pia merchandise za club, jezi, tracksuit na begi, ili ukipanda kwenye ndege ukiposti picha huko Tabora wanajua huko mwananchi huyu anakwenda kwa Madiba. Ukiposti picha pap, watu wanajua. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, hii ni fursa adhimu imekuja mbele yetu. Ni fursa adhimu, fursa ya kipekee, tuitumie kwa ajili ya kutafuta hizi nafasi za kusafiri na timu kwenda kwenye hatua nusu fainali. Naomba niwakumbushe tena namna ya kucheza. Unakwenda kwenye menu yako, kama ni mtandao wa simu unaotumia wowote ule, nenda kwenye menu pale. Ukienda kwenye menu, hatua namba 2, unachagua lipa. Sasa kuna wengine pale wana ile lipa nini, lipa nini, lipa bili, lipa nini, sio lipa nini, ile unachagua ile. Ukichagua itakutaka uweke namba ya kampuni. Namba ya kampuni ndo muhimu. Wana Yanga mnoti hii chini ni 553111. Ukiweka hiyo itakutaka uweke kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba unaandika neno Yanga. Ukiona kuandika Yanga kuna bata inasumbua, andika 111, umemaliza. Kwa unaweza ukaandika Yanga, lakini kama unatumia simu yako kidogo Y, wewe kuna simu zile Y, unakutana na mtu kidole hichi ni chekundu kuliko vingine. Shida nini? Y. Unaweka 111. Baada ya hapo unaweka kiasi chako shilingi 2000. Kiweka 2000, namba yako ya siri, unaingia moja kwa moja kwenye draw. Kesho inshallah 3:30 tutakuwa Azam TV pale kumtangaza mwananchi wa kwanza aliyejishindia tiketi ya kwenda kwa Madiba kusafiri na kikosi chake cha Young Africans, kula, kuogelea, kufurahi pamoja na wachezaji wako ukiwa angani mpaka unashuka. Hii opportunity haiji kila mtu. Fursa zimetolewa 10 na uongozi wetu, na niwaombe mashabiki wa Young Africans tuitumie vizuri hii fursa kwa kushiriki kwenye hili zoezi tuweze kupata hiyo fursa kwenda na timu ya Afrika Kusini. Kwa kuanzia sasa hivi mwana Yanga hapo ulipo, chukua simu yako, anza haraka kutafuta hii fursa. Anza sasa hivi. Yaani usisubiri. Na narudia, the more unacheza ndio nafasi yako ya kupata tiketi yako inakuwa kubwa zaidi. Weka buku mbili, unasikilizia, tandika nyingine. Sikilizia, tandika nyingine. Kesho who knows, kesho uenda 3:30 umetulia kwenye TV, unasikia pale ALLY Kamwe anakupigia, "Halo? Eh bwana ALLY Kamwe hapa. Tuko wote kwa Madiba." Angalia hiyo kitu. Angalia hiyo moment itakapokuwa. Kwa ni wao mashabiki wa Young Africans. Safari hii ni gharama kweli kweli, lakini tunatamani si mashabiki wetu pia muandike historia ya kusafiri na timu yenu kwenda Afrika Kusini. Na nyie mwe mna kitu cha kuja kusimulia baadaye kwenye vizazi vinavyokuja kwamba ulishiriki kwenye semi final ukiwa na klabu yako. Na sio semi final ya Mtwara, semi final ya Madiba. Ulishiriki na klabu yako. Mashabiki wa Young Africans, narudia tena, the more unacheza ndo the more opportunity yako ya kukaribia kupata ticket inakaribia. Kumbukumbu namba ni 553111. Hiyo namba ya kampuni, kumbukumbu namba ni neno Yanga au 111. Fanya hivyo sasa hizi mwananchi, Kuanzia kesho saa 3:30 Azam TV live, baada ya Shike Mshike tunakuja kutangaza mshindi wetu wa kwanza aliyejishindia ticket, na hiyo tangaza pia mshindi ambaye amepata television kutoka Haya, lakini pia mshindi aliyepata fridge kutoka Haya. Ndugu zangu nyumbani, hamruhusiwi kushiriki. Kiona wewe una kamwe, kanuni hazitaki, sheria hazitaki. Maana namjua mzee wangu. Mzee wangu anaweza kasikilia saa hizi hapa, ngoja nisafiri na huyu mtoto. Wewe ndio wapi mzee, na wewe ulikuwa kolo? Mzee alichagua kuwa kolo. Achukue basi aende Mtwara. Hii hairuhusiwi. Na hii bwana, sheria tamu kweli. Yaani kwenye familia na kwa peke yangu. Unajua kwenye familia hamna kitu kizuri kama ile usome zaidi kuliko wenzako. Vikao familia vikija wakiwa wanabishana jambo, wewe usiongee, kuwa wa mwisho, tulia tu. Watashauriana, alafu utasikia, kwani ali wewe unasemaje wewe? Pale sasa ndo raha ya kuwa. Kwa hiyo sasa hivi mfano nyumbani nikirudi, wakuwa wajadili mambo ya mpira, mimi wewe sichangii, nasubiri. Baba wewe unasemaje? Hii kama nilionaga mali mwendaga na Yanga Bamako. Kwa hiyo na wewe sasa unaichukua hiyo experience kwenye vikao familia washiriki na wewe. Afrika Kusini kwa Madiba hii, nusu finali. Tuliona kama hii. Raha hiyo unaipata hiyo. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga Africa, jamani, kuanzia sasa hivi fursa hii imefunguliwa live. Shiriki kuanzia sasa hivi ujiwekee nafasi ya kusafiri na Young Africans kwenda kwa Madiba. Ndugu zangu waandishi wa habari, nawashukuru sana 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 kwa mwitikio wenu mliokuja hapa, na naamini leo mmeweka historia na nyie. Mmekuwa waandishi wa habari wa kwanza kuja ukava timu ya nusu finali ikiwa inazungumza, na haya ni mazungumzo ya nusu finali. Unapata kokote pale. Haya, utatengeneza fursa ya kwenda Mtwara. Lazima uwe Yanga, uje Yanga uone mambo ya fursa kwenda kwa Madiba. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari, na niwashukuru pia mashabiki na wanachama Young Africans ambao mlikuwa mnafuatilia mkutano huu. Kubwa nimewaomba tuanze sasa hivi kushiriki, hatua nimewaelekeza tushiriki zaidi na zaidi na zaidi, tuweze kujijengea nafasi ya kuweza kupata fursa ya kusafiri na timu yetu kwenda kwa Madiba. Nafasi ni 10 tu, usichezee hiyo nafasi. Nafasi ni 10 kwenye mashabiki milioni 30. Unaweza ukawa wewe. Cheza kuanzia sasa hivi kuelekea kesho inshallah 3:30 Azam TV tutatangaza mshindi wa kwanza, kesho kutwa mshindi mwingine. Kwa hiyo endelea kucheza tu. Who knows? Pa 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 pa. Haini kilango. Twende kwa Madiba.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine lali tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.